Mafuriko yaliyokumba wakazi wa Kilosa yamemlazimisha mkuu wa majeshi nchini Jenerali Venance Mabeyo kulitembelea eneo hilo. Jenerali Mabeyo amekagua maeneo kadhaa yaliyokumbwa na mafuriko kwa lengo la kuangalia namna ambavyo jeshi linaweza kuwasaidia watu walioathirika. Akizungumza na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Morogoro na maafisa mbalimbali, Jenerali Mabeyo amesema kuwa jeshi hilo litaendelea kutoa huduma ya dharura wakati mamlaka husika zikijiandaa kutoa suluhisho la kudumu. Mvua kubwa iliyoambatana na upepo havikumzuia Jenerali Mabeyo kufanya ziara yake na kutembelea maeneo yaliyoathirika.
Jeshi la Wananchi wa Tanzania walinajiandaa kwa dharura kuwaokoa wananchi wasiendelee kuathirika zaidi wakati mipango ya kudumu inafanyika. Bahati mbaya, dharura hiyo inapomalizika, mipango ya kudumu haiendelezwi tena. Nadhani sasa tumepata kama darasa kwamba sasa tunatakiwa tufanye jambo ambalo ni endelevu la kuimarisha hali hii. Sisi tutakuja kufanya yale ya dharura, lakini ya kudumu tuache wenzetu nao watusaidie. Mipango ya muda mrefu ingetazamwa namna ya kuyapunguza haya maji kasi yake. Sasa katika kuyapunguza, nadhani taasisi mbalimbali zina wataalamu ambao wanaweza kutusaidia aidha kujenga mabwawa makubwa huko yanakoanzia, ili haya maji yapunguze kasi yake kabla haijafika huko. Yakitengenezwa mabwawa makubwa, ni mawazo tu mimi nafikiria, yakitengenezwa mabwawa ya kutosha kule kwenye chanzo, maji yanapokuja yanaingia kwenye mabwawa, yakiwekewa utaratibu yanaweza kawa yanafunguliwa, mabwawa yakijaa yanafunguliwa taratibu.
Msimamizi mkuu wa ujenzi wa tuta la mto Mkondoa Meja Yenu Mgugule akiwakilisha taarifa fupi ya hali ya uokoaji na ukarabati wa miundombinu.
Kijiji cha Chekeleni, kwamba pale maji sasa hivi yamefika usawa wa magoti, lakini nyumba katika kitongoji chote nyumba ambazo zimebaki ni zisizopungua 10 ndio ambazo ziko salama. Lakini baada ya kuwauliza kwamba wanaweza wakatoka kutoka pale, yani kuja sehemu ambapo wanaweza kupata access kwa kupitia njia ya kutokea upande wa Mzambarauni wanaweza wakatoka, ila kwa upande wa kujia mjini kwa kupitia njia ya Mkwatani hawawezi wakatoka. Lakini kwa ujumla mpaka muda mfupi uliopita bado idadi niliyoipata nyumba zilizoingiwa na maji ni 76, nyumba zilizobomoka kabisa ni 3. Hii ni kwa kijiji cha Kondoa. Visima vitatu vimeharibika kabisa. Ile eneo jumla lina visima 4, lakini hivi vitatu viliharibika kabisa. Kile kimoja kilikuwa kitumiki toka zamani. Lakini pia kaya 76 kama nilivyosema zimeathirika, ila idadi ya watu bado sijaipata, naendelea kuifuatia, watanitumia sababu bado wako katika mchakato.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven ametaja sababu zinazochangia Kilosa kukumbwa na mafuriko mara kwa mara.
Kwa maeneo yote ya hesabu hata reli imeharibika, haipitiki sasa hivi na hakuna usafiri wa mizigo wala wa abiria. Kwa hali halisi reli wakati inajengwa miaka hiyo 1900 kulikuwa na mabwawa matano maarufu yalijengwa kwa ajili ya kukinga reli hii. All the way kuanzia mikoa ya kati kuja mpaka hapa Morogoro. Sasa imebaki bwawa moja tu kule Hombolo, Dodoma. Bwawa ambalo kwa jirani na sisi la Kidete lishaharibika muda mrefu, na mwaka juzi wakati naibu waziri wa maji, bahati nzuri ndio waziri wa maji sasa hivi, ndugu yetu Kamwele alitembelea hapa. Baada ya kujionea hali ya udhaifu wa bwawa lilivyokuwa linajengwa alafu na uwezo wa halmashauri, ilibidi Wizara ya Maji lichukue bwawa hilo. Hasa 11 kuamkia 12 maji yanaanza kuingia hapa kwa wingi sana. Kuingia kwa wingi, takriban nyumba 331 kwa wakati huo zilibomoka na nyumba zipatazo 1795 ziliingia maji, maji yakatoka. Lakini mvua za siku mbili zilizopita maji yakaja tena kwa kasi. Kwa zile kaya ambazo zilikuwa 1734 ambazo zilikuwa zimeingia na maji na kuathiri watu takriban 6298. Idadi hiyo imeongezeka baada ya maji ya juzi.